Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.
Viongozi wa jeshi la Afrika Kusini wamewaamuru wanajeshi wao wa kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kurudi nyumbani kutokana na kukabiliwa na tuhuma za utovu wa nidhamu. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya wanajeshi hao kutuhumiwa kwa unyanyasaji wa kingono na uonevu. Wanajeshi hao wataendelea kuwepo nyumbani nchini Afrika Kusini hadi uchunguzi utakapokamilika. Askari hao na raia wa Afrika Kusini walikuwa ni sehemu ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walikuwa wamezuiliwa kwenye kambi yao katika mji wa mashariki wa Beni mapema mwezi huu. Jeshi la Ulinzi la Taifa la Afrika Kusini limesema kutokana na uzito wa madai hayo, limechukua uamuzi huo kuwarudisha nyumbani ili kujibu tuhuma hizo na kutoa maelezo ya matukio yaliyojiri. Jeshi la Afrika Kusini limeongeza kuwa wachunguzi wamepokelewa nchini Kongo ili kuanza uchunguzi rasmi. Hata hivyo, jeshi limesema inasikitika kwamba serikali ya Afrika Kusini haikuarifiwa moja kwa moja kuhusu madai hayo, lakini ilifahamu kupitia vyombo vya habari. Ripoti ya ndani ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeeleza kuwa wajumbe hao walikiuka sheria za Umoja wa Mataifa. Mapema wiki hii, msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema wajumbe wa amani wa umoja huo wa MONUSCO ulipokea ripoti kwamba kuona wanaodaiwa kuhusika walikuwa wakikutana baada ya saa za amri ya kutotoka kwenye baa moja maarufu kwa vitendo vya biashara. Dujarric amesema maafisa wa Umoja wa Mataifa waliokwenda katika majengo hayo kwa ajili ya kupima hali na kuwakamata hao walishambuliwa na kutilia maanani hao wa Afrika Kusini. Tangu mwezi Mei, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amekuwa akitoa wito kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ikiwa ni pamoja na Afrika Kusini, kuiunga mkono nchi hiyo kwa kupeleka walinda amani kwa ajili ya kusaidia jeshi la Kongo kutokana na waasi wa M23 ambao wameyateka maeneo makubwa kaskazini katika jimbo la Kivu. Lakini serikali hiyo ya mjini Kinshasa pia imekuwa ikitoa wito kwa uharakisha kuondoka kikosi cha Umoja wa Mataifa kuanzia mwezi Disemba, ikikilaumu kwa kushindwa kumaliza ghasia zilizoendeshwa na vyombo vya wapiganaji wenye silaha kwa muda wa miaka 25 wa kuwepo kikosi hicho kulinda amani cha Umoja wa Mataifa.
Endelea kufuatilia Udambwi Media, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.